Katika movie za kutisha, watu waliokufa mara nyingi hufufuka na kuvamia miji mbalimbali na kuweza kufanya uhalifu na mambo ya ajabu ajabu. Na watu wale ambao wako hai hulazimika kupigania maisha yao na vita huwa kali sana. Lakini je, nini kitatokea endapo swala kama hili litatokea katika hali halisi ya sasa hivi? Yaani leo hii watu wote waliokufa wafufuke. Nahisi itakuwa ni dunia ambayo imetawaliwa na mazombi, yani wale watu ambao wamekufa wakafufuka ambao tunaona katika movie, yani mazombi ambao wanakula nyama za watu. Mpenzi mtazamaji, wataalamu wanasema kwamba kila mwaka watu milioni 55 hufariki dunia. Hebu piga mahesabu, tangu dunia izaliwe au tangu mtu wa kwanza aanze kufariki mpaka leo hii wamefariki watu wangapi duniani? Na wataalamu wao wamezidi kusema kwamba mpaka sasa hivi dunia inakabiliwa na uhaba wa sehemu ya makaburi, yaani sehemu za kuzika watu wetu zinazidi kupotea. Kwa mfano huko Kiev ni sehemu moja tu ya makaburi ambayo inatumika, yaani mji mzima ni sehemu moja tu ya makaburi iliyobakia. Katika jumba la Columbarium ambalo hutumika kuhifadhi majivu ya watu waliokufa, hakuna sehemu hata moja, yani hakuna draw hata moja iliyobakia kwa kuwa jumba hilo limejaa tayari. Miji kama vile London, Tokyo, New York, Hong Kong yote inakabiliwa na uhaba huu wa sehemu ya makaburi. Na katika miji hiyo, mpenzi mtazamaji, basi hata ile gharama ya kuzika watu inakuwa inaongezeka. Yaani imefikia hatua kwamba tajiri peke yake ndio anaweza akazikwa chini ya ardhi. Katika baadhi ya makaburi huko London, kuzikwa mtu mmoja hukosti gharama ya paundi 4,500, yani sasa na dola 5911, sijui shilingi ngapi za Kitanzania. Ed Koch alikuwa meya wa New York. Aliamua kujinunulia kaburi lake miaka 5 kabla ya kifo chake mwaka 2013, ambapo alilipa dola 20,000 kwa ajili ya eneo la kuzikwa wake, ambao mheshimiwa huyu alisema kwamba huu ni uwekezaji wake mzuri na wa kudumu. Kutokana na swala hili kuwa tata duniani ya ukosefu wa sehemu ya kuzika watu, basi kila nchi inagundua njia mbalimbali kuzika watu. Kwa mfano, kuzika watu wawili katika kaburi moja, yani wa kwanza anaenda chini zaidi na wa pili juu yake. Kwa mujibu wa Dr. Julie Rugg wa kituo cha utafiti wa makaburi huko chuo kikuu cha York, alisema kwamba endapo utabinua makaburi juu chini, inaonekana kama vile mji mmoja mkubwa ambapo kaburi la chini zaidi ni sasa na ghorofa ya chini ya jengo kubwa na kaburi ambalo lipo juu ni sasa na ghorofa ya juu ya jengo kubwa. Yaani unaweza ukawapanga watu wetu kwa njia ya magorofa kama wafanyavyo huko Brazil na Israel ambapo wameshaanza kujenga magorofa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwazika watu wao. Yaani mtu unawekwa katika gorofa kwa muda fulani. Kwa mfano huko Brazil kuna jengo la Brazil Memorial Necropole Economica, yaani ni jengo moja refu la ghorofa 32 ambalo kazi yake ni kuzika watu. Ghorofa hili lina ukubwa urefu wa takriban mita 108. Na mpenzi mtazamaji, na katika jengo hilo kuna makaburi 25,000 ambayo yapo katika jengo hilo. Katika jengo hilo hivyo hivyo kuna sehemu ya kupumzika watu, kuna sehemu ya garden ambapo kuna tausi na ndege wengine wazuri, yani kama hivi pepo fulani vile. Mpenzi mtazamaji, huko Florida watu huzikwa katika makaburi ya Neptune Memorial Reef ambapo miili ya watu huzikwa ndani ya maji. Makaburi haya ambapo ndani ya maji yana uwezo wa kupokea watu 125,000, na ambapo mtu akizikwa katika eneo hilo basi picha yake huwekwa pamoja na kaburi lake. Kampuni mpya Elysium Space imeanzisha huduma mpya ya kuzika watu wake katika anga za juu. Yaani mwili wako, mpenzi mtazamaji, unachomwa moto alafu baadaye uko katika kiboksi kidogo na kisha husafirishwa juu kabisa kwenye nyota. Kampuni hiyo itakuruhusu wewe ndugu yake marehemu kuandika maneno sio zaidi ya 80, yani wasifu wa marehemu, na kisha unapoenda katika anga za juu kunakuwa kuna application maalum ambayo itakuwezesha wewe kufahamu majivu ya ndugu yako yapo sehemu gani ya dunia. Baada ya safari ya angani kukamilika, majivu hayo hurudishwa tena duniani na kisha hulipuliwa katika anga ya dunia na kisha majivu yayo husambaa katika sehemu mbalimbali ya dunia. Naam, kwa jinsi tunavyoelekea miaka inayokuja, kuna njia mbalimbali za mazishi na ni vigumu kufahamu kwamba watazikwa vipi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba sasa hivi andika kabisa katika wosia wako, bwana, mimi nikifariki mnichome moto, ama nikifariki mnizike sehemu fulani, ama nikifariki basi mnitupe baharini. Mpenzi mtazamaji, Na kuomba usisahau kusubscribe na kushare mambo haya ambayo yanapatikana katika channel hii. Mimi si mwingine ni Teacher Msauzi. Asante na kwa heri.